Justice hapa. Kama unavyojua sisi kazi zetu ni zinahusu mifumo ya maji. Kama unavyoona hii ni public toilet ambayo tumedesign kama na hapa unapoingia unakuta wash basin, alafu huku tumeweka na pazia kwamba kuna shower, lakini pia kuna nini, kuna choo. Kama unavyoona sisi tumeshafanya kila kitu, tumeshafunga sanitary zetu. Kwa hii ni wash basin yetu ambayo inakuwa kwenye mawe. Kama unavyoona maji yetu yana nguvu kabisa, ambayo unaweza ukaoga, hayakuumizi wala hayakupi shida yoyote. Kwa hiyo hii hapa ni waste ambayo wakati ukishatumia unaweza, kama unataka maji ya baki unafunga hivi then unanawa, kama unataka kuosha kitu chochote unaosha, then unabonyeza hapa kuruhusu maji yako unaona, then unafunga. Kwa hiyo fuatana nami nikuoneshe kwenye hii kwenye bafu. Hapo unafungua pazia then unaingia. Hii hapa ndio shower yetu. Kwa hiyo unafungua hapa, unaona maji yetu yanatoka vizuri. Hii ni kitu cha kuwekea sabuni, na hii hapa pia unawekea sabuni, ziko mbili. Kwa hiyo unachagua tutumie hapa au tutumie hapa. Lakini pia kwenye choo chetu hiki sisi tumetumia choo hiki cha kuweka ukutani. Kwa hiyo tofauti na vile vyoo vingine ambavyo flush yake inakuwa ni ya kubonyeza nje, lakini hii ni ya ukutani. Kwa hiyo unaweza kuona hapo, bonyeza hapa, maji yanakuwa yanakwenda tu vizuri kama unavyoona. Hii hapa ni sakafu ambayo mtu baada ya kunini ya kujisaidia basi anatumia hii kwa ajili ya kujisafishia. Kwa hiyo ni safi, unaona maji yanakuwa na pressure nzuri. Na hii hapa, hii ni tissue holder ambao kwa ajili ya kuwekea hata toilet paper holder. Kwa hiyo kama unavyoona public toilet yetu imekamilika kabisa. Kwa hiyo unaingia hapo, unapoanza mwanzo unanawa ukitaka kuoga. Kwa hiyo unajifungia hii pazia, unaitumia kwa ajili ya kufanya maji yasiwe yanalowanisha huku kwenye wash basin. Kwa hiyo kuna namna nyingi, wakati mwingine huwa tunatumia kioo, wakati mwingine tunaweza kutumia pazia tu kama unavyoiona. Na muhimu tu ni kwamba kila kitu kiende vizuri. Karibu sana nikuoneshe sehemu nyingine kwenye master bathroom yetu tulivyotengeneza na jinsi tulivyopanga vitu vyetu. Asante sana.